Dotto Magari, mzee wa Nyamwige, hana baya, tajiri kabisa. Mambo vipi bro?
Kifa uozi. Niambie mdogo wangu, uko poa kabisa?
Fresh.
Unavyoona mimi unanionaje labda?
Mbona leo kama kinyonge?
Kinyonge, utakuwa kinyonge wewe. Mimi si niko ofisini hapa, nina hela, sina kelele na dunia. Dunia yangu naibeba Kinondoni, sio naibeba wilaya ya Kinondoni kama mimi Dotto Magari ndio naiwakilisha ili watu watambue kama Kinondoni ipo na bado haijapotea. Sasa sijui unaniambia kitu gani?
Unavyoongea tu inaonekana kama umeshapata msosi hivi kwa maisha yako ya kawaida. Vipi kwanza, umekula mzee wangu?
Ya kijinga kabisa.
Mimi nataka nikutafuta.
Nikuulize wewe uliokuja hapa na daladala. Sasa mimi magari yote nishinde kupata riziki ya kula.
Watu wengi wanasema maisha ambayo mnaishi huku na hivi ni tofauti. Kama hivi, kama unaonekana magari mengi, lakini watu pia wanasema inaonekana hauna hata gari lenyewe.
Wewe ndio unasema maneno hayo. Nadhani wewe nimekukuta hapo unanisubiri. Sasa sio umeniona nimekujaje hapa.
Au ni maneno ya watu sometimes.
Hilo unasema wewe. Hata kama magari mimi ndo nakopesha watu, nawaaminisha sehemu, naenda pale nawapa dhamana kubwa tu, huyo mpe huyu usimpe, nitakosaje gari?
Mpaka sasa hivi
Wewe kwa akili yako unavyoona Dotto Magari anakosa usafiri?
Inawezekana ikaonekana hivyo, lakini inawezekana pia ni kweli.
Unaona sasa nimekuja na hichi kibunju, maana mimi naita kibunju hichi. Niangalie baada ya masaa mawili nitakuwa tena na gari gani? Mimi kwa siku natembelea magari matano sita, nabadilika badilika kwa sababu ni influence, nauza magari, ni brand balozi wa wafanyabiashara wa magari. Kwa hiyo nakwenda kila sehemu ya D ya D, nachukua gari hili namuonyesha mteja hivyo. Kwa hiyo kuniambia mimi sina gari, labda wewe.
Kuna
Kwa kwanza hiyo kauli sina gari. Utakuwa umetumwa.
Hauna gari? Hilo sio neno langu, nimechukua huko kuwakilisha wengi.
Basi waambie hivyo yule mtu ni influencer na hajui gari gani anatembelea kwa siku. Yeye muda wote yuko kwenye Range, yuko kwenye Vogue, yani hivyo.
Sasa uone kwamba unawachanganya watu, hata gari ambayo unatembelea huijui.
Ndio maana influence ni mfanyabiashara, ina maana nahamasisha watu, namfanya mtu yani anisikilize mimi kwa yake ambayo benki kwa akili yake na alienda peke yake. Lakini naweza nikamfuata nikamwambia itoe, nifanya hivi hivi, ndio maana influence.
Lakini pia watu wanashindwa kujua Dotto Magari, wewe ni mtu aina gani? Yaani wewe ni dalali, wewe ni yani
Ishi hapo hapo, tengua kauli, mimi si dalali, mimi ni influence. Influence. Namhamasisha mtu chochote anafanya kupitia mimi, ni mwekezaji. Dalali anaoniletea mteja, mimi kanikuta ofisini. Hivi si unanielewa? Tofautisha dalali na mwekezaji na influence. Ndio mimi influence na mwekezaji. Ina maana dalali kama huyu alosimama, bwana kuna gari gani inauzwa, ndio namuonyesha mteja wako, kamuonyesha kule. Sawa. Mimi hujai kunikuta sehemu naenda kumuonyesha mtu gari. Mimi ndo nafuatwa. Na mimi ndo naitwa makampuni. Kuna mtu mwingine akaja anataka kumuona Dotto Magari, kafikia Mlimani City. Kwa hiyo inabidi nipigiwe simu. Bwana kuna mteja kaja anunui gari bila wewe Dotto Magari. Kwa hiyo ndo nawasha gari langu na kwenda. Bwana nawakilisha. Bwana hii yote kampuni moja nunua. Lolote nione mimi Dotto. Si unanielewa? Kwa sababu mimi tayari nishaheshimishwa kwenye mamidia yote. Nina dhamana kubwa. Na ndio maana naibeba wilaya ya Kinondoni na Kinondoni nzima kwa hivi sasa na kwa mwaka huu na kuendelea mbele miaka ya mbele. Labda Mungu tu ajue maamuzi yake. Hivyo.
Watu pia wanasema udalali umetoka huko, lakini huenda pia umepanda cheo sasa hivi. Kuna watu wanakuita wewe ni chawa.
Wanarudia hata mimi influence, yani namhamasisha mtu, namlazimisha anunue kitu fulani kwa maneno yangu.
Wanaona unavyowasifia sana matajiri.
Hebu ngoja nikwambie. Chawa ambaye yule mtu kutwa unamuona yuko na tajiri mmoja ndo chawa. Mimi si chawa, mimi yote anaokuja kwangu kununua gari namsifia, na maana nafurahi kaniletea hela. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi si chawa, mimi mhamasishaji. Yaani mtu ajidai. Kwa nini wewe umenunua gari la milioni 10 usijisikie? Wakati mtu tu ananunua pikipiki kila mtu anamuonyesha. Hivi si unanielewa? Wewe umepimwa akili?
Mimi akili imepimwa.
Basi naona wewe kapimwa akili vizuri.
Wewe unasema wewe ni chawa tu.
Mimi si chawa. Mimi ni influence. Namhamasisha mtu akinunua gari namsifia, akaleta pesa, asikie nafsi yake furahi. Hamna ficha sasa hivi. Yaani hata ununue chuma hicho hapo ukatengeneza kitanda, utamwambia jirani wako nina kitanda kipi. Sasa stari kajisifia. Iko hivyo mdogo wangu. Kwa hiyo badilisha maneno, tengua hiyo kauli. Machawa wale wenye matajiri wasanii. Kwanza mimi ushasikia nina utajua wewe.
Wale kina nani?
Hatubudi kumtaja mtu. Mimi hujawahi kusikia nina tajiri msanii. Kwa hiyo mimi si chawa, mimi ni influence, mfanya biashara au mwekezaji. Machawa wale wenye matajiri wasanii. Ushasikia Dotto Magari tajiri yake msanii? Wewe hapo nakuuliza. Ushasikia Dotto Magari tajiri yake msanii?
Ila naona ukiwasifiaga.
Nimsifie nani? Nani ulikutana naye?
Unausha kumsifia Lava Lava.
Lava Lava anakujaga hapo ofisini kwetu, ni rafiki yetu. Anakujaga kupiga story hapa, ananunua magari. Kwa hiyo lazima nimsifie, ni mteja wangu. Narudia tena, Lava Lava ni mteja wangu, akijaga hapa ananunua magari, ana hela. Anakujaga na mzungu wake yule anaokula hadi pilipili. Kila wiki anambadilishia magari. Kwa hiyo lazima nimsifie.
Mzungu anakula pilipili.
Utajua wewe.
Tutoke kidogo. Lakini kuna watu pia wanakushindanisha wewe Mwijaku, Baba Levo pamoja na H Baba. Kwa kuanzia kwenye engo ya uchawa, unawaambiaje watu kama hao?
Zingua tena kauli, mimi sie chawa. Na wale mimi tofauti na business zao na mimi. Mimi mfanya biashara influence nauza magari. Wale wapambe waimba muziki. Yaani wale matajiri zao waimba muziki. Kwa hiyo wale ndo machawa, mimi sie chawa. Eh bwana, wewe unaona umechoka kunioji.
Ngoja tumalizie hapo. Kuna haja yako ambayo umeizungumzia.
Hapo umekujaje? Unaona una hata nauli wewe.
Tajiri.
Maana wewe unanichanganya.
Tajiri.
Hem, rudia tena, mimi chawa sie chawa.
Baba, sogea kwanza, yeah.
Rudia tena, mimi chawa sie chawa. Rudia tena, mimi influence au nani?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe influencer.
Rudia tena, mimi nani?
Wewe influencer baba.
Rudia tena. Acha kutetemeka, moyo unakwenda mbio.
Influencer baba.
Huyu bwana huyu kweli ana maisha ufukara. Yaani milioni tu moyo unakwenda mbio. Rudia tena.
Hii shilingi ngapi?
Mimi nani?
Kumbe unataka kufanya kweli?
Mimi nani?
Wewe influencer.
Mimi nani? Umati usikie, mimi nani?
Influencer.
Mimi nani?
Influencer.
Haya, nitakupa lift.
Au sio? Tajiri sasa hapa tunaongea kitajiri sasa. Mtu mwenye hela zake. Sasa nataka kujua pia maisha yako kwa sasa hivi. Watu wanasema unapata hela nyingi pia inawezekana bwana unaroga bwana, uchawi unahusika.
Ngoja nikwambie. Swala zuri sana umeniuliza. Kwenye maisha tunakwenda na muda na wakati. Saa hizi ni wakati wa Dotto Magari wilaya ya Kinondoni au kata ya Kinondoni yote Ananasifu ni Dotto Magari ndo muda wake. Kwa hiyo itakuja itafifia, atakuja mwingine. Hamna uchawi kwenye maisha. Ni faraja kutengeneza marafiki. Sijui umenielewa? Kutengeneza marafiki na kutengeneza watu. Utajiri watu. Mimi nina watu. Mimi kwa siku hata ni posti giza watu 6,000, watu 10,000. Hata wasanii hawana watu wao. Kwa hiyo mimi nina watu, ndio utajiri wangu.
Kumbe utajiri wako sio pesa tu mpaka watu.
Si pesa, ni watu. Hivi si unanielewa? Mimi niseme leo Dotto Magari anataka kuoa mpaka saa 10 jioni nadhani na milioni 300 200. Kila yule mshabiki wangu atoe 1000 tu kwenye akaunti yangu. Tayari inatosha. Na watu wengi mno mdogo wangu. Kwa hiyo mimi usinifananishe na watu wako hao wenye matajiri waimba muziki machawa. Hawa hawana watu, mimi nina watu. Kwanza cha kwanza mimi Mzalamu, nimezaliwa hapa. Cha pili nimesoma hapa primary mpaka namaliza nazeeka. Niko hapa Dar es Salaam. Hilo tu nimeisha. Yaani hiyo mtihani tosha, nimefaulu.
Mwijaku sasa hivi amekuwa chawa.
Usimtajie huyo mtu.
Hawa si marafiki zako wa karibu?
Sina rafiki anaitwa Mwijaku.
Eh?
Sina rafiki anaitwa Mwijaku.
Rudia tena.
Sina rafiki anaitwa Mwijaku dunia hii.
Bwana.
Si hapa duniani paka hela.
Unamfahamu lakini?
Si hapa duniani paka hela. Sina mtu anaitwa Mwijaku.
Kumfahamu unamfahamu?
Sijui unamfahamu wewe ulomtaja.
Umjui kabisa Mwijaku.
Bwana samani, ni nani kwanza?
Hai bana,
Anakuuliza ni nani?
Mwijaku labda kwa kifupi, Mwijaku ni chawa ambaye
Chawa ndo nani? Labda unifahamishe chawa yupi?
anasifia matajiri kama wewe, anamsifia Diamond.
Sijui.
Sasa hivi tumeona ni chawa Mario.
Umeona wewe, mimi siwezi kumfuatilia mtu kama, kwa sababu mbali na business zangu. Mimi influence muuza magari, yeye chawa matajiri waimba muziki. Basi tuko mbali kabisa. Yaani mwenyewe unaona tuko mbali. Mimi sina tajiri mpiga muziki, ndio maana. Ndio maana ukaona nimekuwa star Dotto Magari na logo yangu ya magari. Yaani mimi namsifia tajiri yangu kuja kununua magari. Wale matajiri wao wapiga muziki tuko mbali tofauti. Na ndio maana hawaniwezi chochote kielimu dunia, kifikra, kiuchawi, kwa dua yoyote, mashtaka.
Kiuchawi.
Eh bwana we. Eh bana mpeleke nani wewe? Eh bana hebu shika hii center, gari ya suka nywele mpeleke.
Tumalizie. Hakuna neno ulitaja.
Ngoja mpeleke huyu mtu. Mpeleke na gari ya suka nywele hii.
Tumalizie.
Huyu katumwa. Wewe ndio umetumwa na watu Fudenke.
Haya maneno umeyatamka ujue wewe.
Hapo kuna Dotto Magari bwana.
Watu gani tena?
Yaani kwanza hapo jua ukija jitambue uko na mtu gani? Dotto Magari Mzalamu OG. Amna ndimo amna mlimwamo. Alizi ya mbambadu hii. Na ndo mimi wakati wangu na ndo muda wangu. Naiwakilisha wilaya ya Kinondoni, naibeba Kinondoni, naibeba kata ya Nanasifu. Basi nimemaliza.